Mzee, nimerudi tena kwa mara nyingine.
Nakusikiliza.
Unanisikiza vizuri?
Mimi nasema kwanza kuna kauli, kuna neno moja ulimuuliza mwenyekiti wangu hapa kuhusu Bwana Ibenge. Bwana Ibenge na hawa wachezaji ambao yeye alikuwa amewafundisha. Sasa na mtu mwoa mke mwacha.
Sawa sawa?
Na mtu mwoa mke afu mmemwacha.
Unamaanisha nini?
Atakayefanya kule sio atakayekufanyia wewe aliyokuacha, uliomwacha. Ndivyo ilivyokuwa Yanga na wachezaji hao. Na Bwana Ibenge. Watamfunga lazima. Mahaba hayapo tena.
Mahaba hayapo tena.
Sio wako. Sushamwacha. Sasa mtu akimwacha tena wa kwako. Ndio sasa na hayo. Kwa hiyo nasema shekhe wangu, ndugu yangu, mwanangu, nasema kwa mjukuu wangu, hilo swala la bwana Ibenge na Yanga wewe liache kama lilivyo. Mambo uwanjani.
Tukutane hiyo Oktoba 8.
Basi hiyo ndo solution. Subiri uyaone. Kama alivyozungumza mwenyekiti, kufungwa ni lazima kama kifo na binadamu.
Kufungwa ni lazima kama kifo na binadamu. Siku za hivi karibuni, waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa aliweza kumpitisha kukaimu nafasi ya ukurugenzi mtendaji wa bodi ya michezo hapa Tanzania.
Naam. Ndio.
Hapa namzungumzia Ally Mayai.
Ndio.
Cheo hiki alichopewa Ally Mayai kwa upande wako kinamfaa?
Kwanza nashukuru kwa hilo. Tena umezungumza jambo ambalo la maana sana. Mimi nasema kwanza umemchelewesha. Umemchelewesha mno kumpa hiyo nafasi. Hii ni figisu ya TFF. Kumnyima nafasi TFF. Ili kuondolea kuambia kwamba kama huyu mtu ana uwezo wa michezo. Ndio maana akatolewa huko alikokuwa anagombea gombea, kapelekwa juu zaidi. Hii ni faraja kwa Tanzania nzima au kwa timu zote. Walichokuwa wakifanya TFF kumfanya figisu yule bwana ili nafasi yake kila anapogombea inaonekana yeye ana vigezo. Je, huko alikokwenda vigezo ana? Kwa hiyo mimi nasema kwanza nafasi ile aliyokaimu au aliyokaa au aliyoteuliwa kwake ni sawa sawa na mwili wake, sawa sawa na hadhi yake aliyokuwa nayo.
Sio kwa sababu ni shabiki wa Young Africans.
Naomba nisikilize. Wewe una watoto 7. Sawa? Watoto 7 hao wote ni wanao. Na kama na kile atakayefanya mmoja kosa, hao wengine yule lazima utamhukumu kuonyesha hawa kama hili mimi sitaki, naona mwingine namhukumu. Kwa hiyo tabia ya watoto na tabia na kiongozi, usiwe kiongozi mwenye kiongozi kupendelea kitu. Ndio maana dini inakataza. Ukiwa kiongozi penda watu wote, hata mstaafu Rais Kikwete ili alizungumza. Kiongozi, ukiwa kiongozi hao wote ni wanao,
Usiwe na ubaguzi.
usiwe na ubaguzi. Ndio atachokifanya Mayai pale, hana uyanga wala hana usimba.
Kwa hiyo nyie kiroho safi kabisa.
Tena sisi kwanza tunasema wamemchelewesha.
Alikuwa ni mtu sahihi muda mrefu.
Ni mtu sahihi kukaa TFF muda mrefu. Fitna zao tu za chuki ya kumchukia tu kwa membamba. Sasa membamba wake kapanda juu vipi?
Unapozungumzia fitna, fitna inatoka wapi sasa?
Fitna si vigisu.
Zinatoka wapi hizo?
Yani uongozi kwanza nikwambie kitu mwanangu. Uongozi ni kipaji.
Naelewa.
Uongozi sio usomi. Unaweza kuwa msomi na usiweze kuongoza. Usiweze kabisa. Kuna mashehe wengi lakini hawana madrasa kusomesha. Lakini shehe kusomesha hajui. Wapo hao. Kuna walimu, kuna wengi wamesoma mpaka chuo lakini hawezi kusomesha shule. Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Uongozi sio usomi, ni akili, ni kipaji.
Ambacho umepewa na Mungu.
Ndo Mayai. Mungu kampa kipaji chake. Kile kipaji kamjalia Mungu. Nafasi aliyokwenda wala hakukosea. Waliomteua hawakukosea. Mimi nasema kwanza namwombea dua sana mwanangu. Na pale alipokwenda aonyeshe ubora wa yeye. Aonyeshe uwezo Mungu aliyomjalia na kipaji chake akitumie. Huenda ataongeza, huenda hapo alipokuwa huenda akapanda juu zaidi.
Ni dua hilo limetoka kwa wazee wangu hapa, wanamuombea mzee wangu Ally Mayai kuelekea katika uongozi ambao siku za hivi karibuni, baada ya waziri mwenye dhamana sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, baada ya kumweka katika ile nafasi ya kukaimu nafasi ya mkurugenzi mtendaji wa michuano Wa michezo hapa nchini Tanzania. Hapa nipo katika tawi la Nyambwera, nipo na viongozi hapa wa tawi hili. Hapa nazungumzia kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Al Hilal kutoka pale Sudan. Mkono wangu kushoto nipo na mzee wangu hapa amejiinamia. Sasa sijui anawaza nini au labda anaelekea kufungwa, sijui. Mzee wangu, habari yako?
Nzuri bwana, habari gani?
Kwanza shikamoo.
Marhaba bwana.
Mbona kama umepoa poa?
Hapana, nimepoa nasikiliza mzee mwenzangu hapa ametoa dua mzuri kumwombea kijana wetu bwana Ally Mayai.
Mwana watu wazito nyinyi bwana.
Ni kweli kabisa na dua za wazee, sababu hata Mungu anasema wazee huko akhera tuwahukumu siri.
Wazee wa kamati nyinyi.
Hahukumii na watu wadogo wadogo, atahukumu siri.
Hebu turudie kidogo, umesema?
Mungu anasema wazee Allah atawahukumu siri siku ya kiyama.
Yaani hawahukumu kiholela holela.
Haiji aibu hapa mzee kahukumiwa motoni miaka 100, hapana, atakuwa siri.
Maneno ya kiutuzima haya bwana. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Omar Athmani Kinyaga.
Wewe ni shabiki wa Young Africans?
Si shabiki bwana. Mimi mwanachama wa Yanga Afrika sana tu.
Wewe ni mwanachama kindakindaki.
Bwana ngoja maana nikuonyeshe kwamba mimi mwanachama.
Ananionyeshea nini hapa mfukoni hapa? Ukiwa na watu wazito bwana hawa.
Mimi si shabiki bwana.
Anasema kwamba yeye sio shabiki, huyu ni mwanachama.
Mimi si shabiki wa Yanga Afrika, hapana.
Naona anatoa kadi ama ni hii hapa, hii amenionyesha kadi hii hapa.
Mimi ni mwanachama wa Yanga Afrika. Kadi zilizopita bado ninazo hizi.
Hii ni ya msimu huu ya kipindi hiki kwamba yeye si mwanachama, lakini ngoja nisome jina. Aliniambia kwamba anaitwa Omar Kanyaga na jina lake linaonyesha dhahiri wa shahiri kwamba jina lake ni hili hapa, kwamba huyu ni mwanachama, sio tu mshabiki holela holela. Huyu ni mwanachama, na amenionyeshea kadi ya zamani ambayo waliokuwa wanaitumia kipindi cha nyuma. Nilipata bahati ya kuongea na mashabiki wa Simba kwamba walishawahi kusema kwamba Yanga wana kadi zao kama za kliniki. Sasa sijui mashabiki wa Simba bwana. Hii hapa bwana, hii ni za zamani za klabu ya Young African, kwamba hii ni ya zamani. Tuelewane vizuri hapa. Hii ni ya zamani. Sasa hivi wanatumia nyingine ambao ndo hii hapa. Hii hapa ambayo sasa hivi wanazitumia hii. Na hata ukiangalia sura ni huyu huyu. Mzee wangu huyu anaitwa Omari Kinyaga ambaye ni mwanachama wa klabu ya Young Africans. Mzee, kwanza tushukuru kwamba tunazungumza na mtu halali wa klabu yake, sio shabiki holela holela.
Ndio, ni kweli. Si shabiki, mwanachama.
Tunaelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika unaenda kucheza na Al Hilal ya pale Sudan. Mchezo kwanza unauangaliaje? Huenda ikawa labda kitafumuka mabomu ya mvua pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Naam bwana, kwanza nashukuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa. Na sisi kama wana Yanga tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuvuka hatua ya kwanza, sasa tunaenda hatua ya pili. Baba, nikwambie tuna matumaini makubwa sana.
Unasema
Tuna matumaini makubwa sana.
iwe jua iwe mvua,
Iwe jua iwe mvua, hapa Yanga inapata ushindi wa kishindo.
sio ushindi wa mbambamba.
Hapana. Yanga imejipanga. Yanga ina watu, Yanga ina wachezaji, Yanga ina viongozi sahihi, Yanga ina wazee.
Yanga imejipanga.
Lakini Yanga sasa ina watu wenye hela, na yenyewe Yanga ina hela
Na usisahau kumalizia hapo wazee wa kamati,
kabisa.
maana miongoni mwa vilabu vinavyoogopeka Tanzania ni klabu ya Yanga kwa upande wa kamati.
Ndio. Ni kabisa. Tena sio kamati tu, usiite kamati tu, kamati ziko nyingi mpaka za ngoma. Kama
Kuna kamati hadi
mpaka za ngoma wana kamati zao. Sema kamati ya ufundi. Sema kamati mpaka ngoma.
anasema kwamba si kamati tu, maana ukizungumzia kamati kuna kamati hadi za ngoma. Yeye ameniambia kwamba ni kamati ya ufundi, yaani mambo yote ya Young Africans kwamba ile sio kamati tu ya ngoma, ni kamati ya ufundi,
Kamati ya ufundi kabisa.
ni Yanga hiyo.
Sema, ukisema kamati basi unasema Yanga ina kamati ya ufundi. Ukisha kamati tu mpaka ngoma ina kamati. Sema Yanga ina kamati ya ufundi. Hatuna wasiwasi.
Hapa bwana, nikisema nizungumze sana mzee, nitaongelea maneno mengi sana. Mkono wangu kushoto naye pia na wazee wangu hapa. Mzee wangu ametulia kimya kabisa, ni kama mtu mmoja ambaye anafikiria mengi. Mzee wangu, habari za uzima?
Mzuri.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Nazungumza na nani?
Unazungumza na mzee Juma Alufani Meli.
Juma Harufani Meli.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa Young African, kuna hili tawi ni kiongozi wa aina gani? Cheo chako?
Mimi katika tawi la Yanga la Nyambwela, mimi ni mwanachama halali na ndio, yani tuseme ndio kitovu cha Yanga tawi hili.
Unaposema kitovu unamaanisha nini?
Maana mimi ndio mtunza fedha wa tawi hili.
Kwa hiyo mambo yote ya hela
Yote ya pesa yako hapa.
Wewe ndio mwanzo na mwisho
ya kila kitu. Hizo kamati zote unazojua wewe. Hapo ndio kila kitu.
Hata kama mkienda kwenye kamati zetu zile, kwa lazima watu waje hapa wachukue hela alafu ndio waende kufanya kwenye kamati.
Mambo yote.
Tarehe 8 mwezi wa 10 mnaenda kucheza katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Mchezo kwanza unauangaliaje?
Mimi sina mazungumzo mengi sana kwa sababu umeongea na mwenyekiti na mzee wa tawi hili pamoja na mimi. Kwa hiyo mazungumzo mengi mimi sina. Kwa sababu mazungumzo yote yashazungumzwa. Nikiongea nitakuja kuharibu. Ila kwamba ushindi hapa upo na ishindikani. Katika tawi hili la Yanga la Nyambwela, kilabu ya Yanga jicho lake liko hapa.
Katika tawi hili la Nyambwela jicho lake Yanga lipo hapa.
Kilabu ya Yanga jicho lake liko hapa.
Hili neno hata kidogo nikalifanyia kazi ninapoenda huko.
Ukalifanyia.
Nipo na mzee wangu mwingine hapa. Mzee, habari yako?
Nzuri bana.
Kwanza shikamoo.
Marhaba.
Nazungumza na nani?
Leo unazungumza na Hamza Ramadhani Digero.
We ni mwanachama ama ni shabiki?
Mwanachama wa Yanga, Mwanachama Yanga Afrika.
Wewe ni mwanachama. Tarehe 8 Oktoba tunaenda kucheza na Al Hilal ya pale Sudan.
Ndio.
Mchezo kwanza unauangaliaje?
Mchezo utakuwa tafu, lakini kama walivyosema mwenzangu, kwa sababu viongozi wetu washakuwa wamezungumzia, hakuna jipya, ni